Hadi sasa nchi yetu ni salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna mgonjwa wala mshukiwa wa ugonjwa unaosababishwa na COVID-19 wala Ebola. Hata hivyo, kama nilivyosema, kutokana na mwingiliano mkubwa uliopo hasa kibiashara na kijamii kati ya Tanzania na nchi za bara la Asia na Ulaya ikiwemo nchi ya China, nchi yetu inakuwa katika hatari ya tishio la ugonjwa huu. Na kwenye hili pia naomba niseme, tujitahidi sana kupata taarifa sahihi. Tumekuwa tunaanza kuwanyanyapaa Wachina. Ukiniuliza mimi kama waziri wa afya na timu yangu, sioni hofu ya kupata maambukizi kutoka China. Naiona kutoka nchi nyingine. China wamefanya vizuri sana kudhibiti ugonjwa huu usisambae. Hata WHO walitoa taarifa ya kuwapongeza. Na Wachina wenzetu, sasa tuwape siri. Mnapoona wamekuja wamevaa maski, wao wenyewe kwa sababu ya kuwa sensitized, wana elimu wenyewe, wakija wameamua tu wanajitenga, wanaita self isolation. Wanaamua tu kujitenga, lakini ni wenyewe kwa sababu ya mwamko wanaona kwamba ni wajibu wangu mimi kutosambaza ugonjwa huu kwa watu wengine.